Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Hii ni tafsiri kwa mukhtasar ya khutba ya shekhe wetu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal. Sheikh baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Sheikh ameanza kuwahusia Waislamu juu ya kumcha Allah na kujihusia yeye mwenyewe. Kisha akasema, enyi Waislamu, kumbukeni ya kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia, inna a'zama al-ayyami 'inda Allahi tabaraka wa ta'ala yawmun nahri, hakika siku tukufu kabisa mbele ya Allah ni siku ya Idi ya kuchinja. Shekhe akasema kwa sababu ndani ya Idi hii ya leo tunajikurubisha kwa Allah jalla fi ulah kwa kuchinja wanyama mbalimbali kwa ajili ya kutekeleza kauli ya Allah iliyosema, fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako mlezi na uchinje kwa ajili yake. Shekhe akasema na kuchinja ni sunna ya baba yetu Ibrahim alayhi salam pale alipotaka kumchinja mtoto wake Ismail alayhi salam, kama Allah alivyosema katika suratu Safat, falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk. Alipofika naye utu uzima akamwambia mtoto wake, ewe mtoto wangu, mimi ninaona usingizini kana kwamba ninakuchinja. Fanzur madha tara, ewe mwanangu, tafakari kisha uniambie unaonaje. Na Ismail alayhi salam pasina kusita amejua ya kuwa ndoto hii si ya kawaida, ni wahyi ya Allah, ni wahyi wa Allah kwa baba yake Ibrahim alayhi salam. Na ndio maana papo hapo akasema, ya abati if'al ma tu'mar, ewe baba yangu fanya unachoamrishwa na Allah, satajiduni insha Allahu minas sabirin, nami insha Allah utanikuta nikiwa miongoni mwa wenye kufanya subira. Ndipo Allah anasema Ibrahim alipokubali kutekeleza agizo lake na Ismail akawa tayari agizo la Allah litekelezwe juu yake, na akakubali kuwa mvumilivu katika hilo, ndipo Allah akasema wafadainahu bidhibhin adhim, hapo ndipo tulipomletea fidia kondoo aliyenona kutoka peponi. Badala ya kumchinja Ismail mchinje kondoo, kwani huo ulikuwa ni mtihani, nawe Ibrahim umefaulu katika mtihani huo, wewe na mtoto wako. Sheikh anatuambia ya kuwa Ibrahim alayhi salam ni nabii aliyefikia kiwango cha juu kabisa cha mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana Allah akasema ndani ya Qur'an katika suratu Nisa, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, na Allah amemfanya Ibrahim kuwa rafiki yake kipenzi. Na Allah amemsifia tena Ibrahim alayhi salam katika suratu Maryam pale aliposema, wadhkur fil kitabi Ibrahima, nakumbuka katika kitabu akhbari za Ibrahim, innahu kana siddiqan nabiyya, hakika yake Ibrahim alikuwa ni mwingi wa kusadikisha na alikuwa nabii wa Allah. Naam, Ibrahim alayhi salam alikuwa tayari tena anakimbilia kwa unyenyekevu wa hali ya juu kumtii Allah subhanahu wa ta'ala Na akawa tayari kumtoa sadaka na zawadi mtoto wake na kizazi chake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim alayhi salam alikuwa ni baba mwenye mfano, alikuwa akichunga sana kulea watoto wake malezi yaliyo bora kabisa. Sikilizeni alipowahusia watoto wake juu ya kushikamana na dini hii tukufu ya Uislamu, kama ilivyokuja katika Suratul Baqara. Allah anasema wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub. Ibrahim ametoa wasia kwa watoto wake na Yaqubu naye akatoa wasia kwa watoto wake. Wasia wa aina gani? Akasema ya baniya, e wanangu, inna Allaha astafa lakum ad-dina, hakika ya Allah amewachagulia dini hii tukufu ya Uislamu. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, chonde chonde wanangu, msikubali kufa isipokuwa hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Sheikh akasema hivi ndivyo wanavyotakiwa kuwa wazazi wema. Siku zote wanawaongoza watoto wao na kuwapa nasaha na nyasia mbalimbali ili watoto wao waendelee kuwa watiifu mbele ya Allah na kupandikiza katika vichwa vya watoto wao tabia zilizo njema na maadili yaliyo mema. Kisha shekhe amehamia katika suala zima la kuchinja, akasema hakika ya ibada hii ya kuchinja ni nembo katika nembo za Uislamu. Waislamu popote pale duniani tumekuwa wenye kutekeleza. Sheikh anasema ibada hii ya kuchinja Allah ameiambatanisha na ibada ya swala pale aliposema fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako swala ya Idi ya Al-Adha na chinja kwa ajili yake. Sheikh akasema na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipatapo katika maisha yake yote kuchinja kondoo wawili weupe na wenye pembe zilizokubwa kabisa, amewachinja kwa mikono yake mitukufu, akataja jina la Allah akasema bismillah wallahu akbar. Kisha Sheikh akatuambia haijapatapo kuthibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuacha kuchinja katika maisha yake katika idi hii. Haifai na haijuzu kwa Muislamu yoyote mwenye uwezo akaacha kuchinja. Kisha shekhe akatuambia na wanyama wenye kutakiwa kuchinjwa ni wanyama wa aina nne, nao ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Shekhe akasema wawe wa kiume na wa kike, wote inafaa kuchinja. Kisha shekhe akatupa masharti ya kuchinja, akatuambia wanyama hawa lazima wafikie viwango, wafikie kiwango cha umri. Akasema kwa ngamia hapaswi kuchinjwa hadi afikishe miaka 4 kuelekea miaka 6, na kwa ng'ombe haifai kumchinja mpaka afikie miaka 2 kuelekea 3, na mbuzi haifai kumchinja hadi awe amefikia mwaka mmoja na kuelekea juu zaidi, na kondoo haifai kumchinja mpaka afikie umri wa miezi 6 kuelekea miezi 7. Shekhe akasema baada ya hapo kichinjo chako, mnyama wako lazima awe amesalimika na aibu zifuatazo: asiwe kipofu na asiwe chongo kiasi ambacho uchongo wake uko wazi kabisa, na asiwe mgonjwa kiasi ambacho ugonjwa wake uko wazi kabisa, na asiwe amekatwa katwa, amevunjwa vunjwa au amevunjika miguu, mikono au amevunjika mgongo Au ameparalyze, au hata asiwe kilema kiguru, anachechemea kwa mguu mmoja. Wanyama wa aina hawa au wanyama wa aina hii bado hawatoshelezi kuwa kichinjo sahihi. Kisha shekhe akasema pia asiwe dhaifu, amenyongeana, na asiwe amekatwa masikio yote au amekatwa sehemu kubwa. Kisha shekhe akatwambia na mbuzi au mnyama aliyehasiwa hakuna tatizo kumchinja. Mnyama aliyehasiwa bimaana amepondwa katika zile sehemu zake ili apate kunenepa zaidi. Mnyama aliyehasiwa haathiri katika masharti ya kuchinja, kwani Abi Rafi anatuambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuwachinja kondoo wawili walionona weupe wenye mapembe waliohasiwa. Kwa hiyo hilo kalifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha Sheikh akataka kumalizia khutba yake kwa kusema upande wa kuchinja. Kuchinja kuna masiku maalum. Siku ya kwanza ni leo, siku ya Idi. Kisha kesho mwezi 11 na mwezi 12 na mwezi 13. Ina maana Idi mosi mpaka Idi nne, mpaka jua la siku ya 13 ya ayamu tashriq itakapozama. Masiku yote hayo ni masiku ya kuchinja. Na namna gani ugawe kichinjo chako? Shekhe akasema ugawe katika thuluthi. Thuluthi moja ule wewe na familia yako, thuluthi nyingine uitoe sadaka kwa mafukara wa Kiislamu na maskini. Kisha akatupa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea Imamu Muslim, hadithi iliyosema fakulu waddakhiru watasaddaqu, kuleni nyinyi sehemu ya nyama na sehemu nyingine mujiwekee akiba na sehemu nyingine muitoe sadaka. Shekhe akarudi kwa akina mama akawaambia, enyi akina mama wa Kiislamu, mcheni Allah juu ya nafsi zenu, hifadhini mipaka ya Allah, fateni maamrisho ya Allah, jiepusheni na makatazo ya Allah, na simamieni kweli kweli haki za waume zenu, watoto wenu wa kiume kwa wa kike. Kwani Allah anatuambia ndani ya Suratu Nisa, mwanamke mwema ana sifa hizi zifuatazo: fasalihatu, mwanamke mwema, qanitatun, wanawatii kweli kweli waume zao, hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, na wanawahifadhi waume zao hata wakati ambao wako mbali na wao, kwa kuwa Allah ndio aliyesema mujihifadhi, mujiheshimu hata waume zenu wakiwa hawapo. Sheikh akasema, enyi kina mama wa Kiislamu, jiepusheni na kuzurura, kutoka toka hovyo, auti zilizo nyingi, kujipamba hovyo na kujishughulisha sana na masuala ya simu ya mkononi na manyimbo na miziki. Kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyokuja katika Sahihu Muslim anatuambia, sinfani min ahli nnari lam arahuma, makundi mawili ni katika watu wa motoni sijapatapo kuyaona. Kundi la kwanza, qaumun ma'ahum siyat, ni watu wenye kutembea na virungu, wanatembea na bakora, wanatembea na fimbo, kaadhnabil baqar, virungu vyenye kufanana Biha nnas, wanawaonea watu na kuwapigia bila ya haki. Akina mgambo hao, akina maafande hao hawajakatazwa kutembea na silaha zile virungu, lakini walichokatazwa kwa kuwa wana rungu mkononi, kuwaonea watu pasina haki. Na Bwana Mtume anasema hao hawatoingia motoni, hawatoingia peponi kwa sababu ya kuwapigia watu virungu vyao. Kisha shekhe akasema, Mtume anasema wanisaun, kundi la pili ambalo halitoingia peponi ni wanawake kasiyatun, wamevaa nguo, ariyatun, lakini wako uchi, mailatun, kazi yao kubwa ni kutaka kuwarusha roho wanaume na kuwavutia. Mumilatun, wakitembea wanajitupatupa na kujitikisa. Ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmaila. Cha kushangaza, Mtume miaka 1400 na zaidi huko nyuma ametabiri wigi zao, akasema ukiwatazama vichwa vyao vimetuna kama nundu ya ngamia, manywele ya kupachika hayo feki. Kisha akasema la yadkhulna aljanna, wanawake wa aina hii hawatoingia peponi, wala yajidna rihaha, na wala hawatopata hata harufu yake. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha, na harufu ya pepo tu ili upate kuinusa hupatikana kwa mwendo wa kadha na kadha. Shekhe akasema, enyi kina mama wa Kiislamu, kithirisheni sana kutoa sadaka, tahadharini sana na kulaani watoto wenu, familia zenu, kuweni wapole, pokeeni jitihada za waume zenu kwa ihsani, muwe na appreciation kwa waume zenu, wanapowafanyia chochote mshukuru, na msiwe wale wenye kusema tangia unioe hujawahi kunifanyia kadha wa kadha. Kwani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafuata wanawake katika musalla wao siku ya Idi, akawaambia, enyi kina mama, toeni sana sadaka, kwani hakika yangu nimewaona wengi wenu ndio mtakuwa katika watu wa motoni. Wanawake wakastuka wakasema, ewe Mtume, kwa lipi tutakuwa wengi wetu ni watu wa motoni? Bwana Mtume akasema kwa mambo makuu mawili, tukthirna laana, mnapenda sana kulaani. Nyinyi ndio mliopata shida ya kubeba ujauzito, mkapata shida ya kulea ujauzito, mkapata shida ya kuzaa, mkapata shida ya kulea, lakini mtoto yule yule akikukera tu Mungu akulaani we, mbwa wewe, nyoka wewe. Hii Bwana Mtume amekataza akina mama. Kisha akasema watakfurna alashir, na pia akina mama acheni tabia zenu za kuto appreciate jitihada za waume zenu. Mnapenda kukanusha jitihada za waume. Hawa wanaume wanavurugwa, maisha ni magumu, wengine makazini wanatukanwa, wanadhalilishwa. Anajitahidi kuhakikisha watoto wake na familia yake wanakula na wanalala pahala pazuri. Siku akikosa, msikanushe kabisa mkasema tangia unizae unioe sijawahi kuona kheri, hujawahi mwaka wa 20 kununulia kitu fulani, ili hali aliwahi kukununulia. Kwa haya mawili Bwana Mtume amewakuta wanawake wengi wako motoni, kukataa kwamba waume zao hawana msaada kwao. Shekhe akakamilisha kwa dua na akasema anawatakia Waislamu wote Idi njema. Taqabbal Allahu minna wa minkum, Allah ataqabbal ya kwetu na ya kwenu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.